Pambania mimi msanii wangu afanye mambo haya, watu wa International Gang hawafanyi mambo haya, na nimwambia sio kwa ubaya, wakikutafuteni sababu mimi nipo, mimi nipe mimi nizungumze nao, mimi nawaeleza ukweli kwamba yo tunapoelekea ndo tunazidi kufeli big time. Kwa nini kama Jay Melody peke yake anaweza akaitwa akalipwa milioni 10, umeelewa, na akajaza peke yake, umeelewa?
Peke yake.
Au nani sio akalipwa hela hiyo peke yake. Sasa hivi mtu ambaye namuona kidogo anapambana na hiyo ni Divoice, na ni kwa sababu labda management.
Yeah.
Simuoni kwenye show za watu 30. Umeelewa? Lakini tunatakiwa tutoke huku tulipo. Sasa ndo design ya kama matatizo yalokupo nyuma. Kwa hiyo sio kuwasema wasanii wa Singeli. Ndio maana hata yule mdogo wangu nilimwambia uchokosee kusema wote ni washamba. Wewe kumbuka una nguvu pia. Kuna watu wanakusikiliza, wanaamini, unaua biashara zao.
Sure.
Umeelewa bwana?
Yeah.
Lakini ikiwa kama mnaona kuna matatizo, kuna namna naweza tukakaa nao kama hivi International Gang tunawafundisha kwamba wewe sikiliza, wewe unatakiwa uwe wewe kama wewe peke yako. Mimi naambiaga form 7, unaona wewe unatakiwa ifike nafasi hata makampuni ya vinywaji nini kwamba wana uwezo wa kuwekeza kwako, yani kwamba wewe ukiposti tu yani kwa mwezi ulipe hata milioni 5 au milioni 6.
Sure. Sure.
Inawezekana, sio kwamba eti imeandikwa hao ni wasanii wa Bongo Flava tu ndio iwe hivyo.
Yeah.
Wewe mbona tuoni baba yetu Mondi ushangai pale kwenye bio yake ukienda sijui Pepsi, sijui nini sijui nini, and sometimes akiwa anafanya interview kama hapa tu Mjini FM katulia na Pepsi yake pembeni, unaelewa?
Ana Pepsi pembeni, yeah.
Hiyo inaweza kutokea hata kwa Form 7, inaweza kutokea kwa Kidewizo, hata kwa msanii yote wa Singeli.
Sema nini?
Unaelewa? Yeah.
Loso bonge la meneja.
Yes.
Si ndio?
No.
Yaani anaongea fact
Yeah.
Darasa lipo la kutosha kwa
darasa kubwa sana.
Yeah.
for sure.
Yeah.
Umeiva.
Yeah.
Singeli ambayo naijua mimi.